Katika ibada hii. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na wageni wetu karibuni sana. Amen. Niombe sasa niwakaribishe ili tushirikiane maneno ya Mungu. Wangapi mlikuwepo wiki iliyoisha? Na wangapi hamkuwepo kabisa Jumapili iliyoisha? Aha, Mungu akubariki. Haleluya, haleluya. Leo tunaendelea na somo letu ambalo tulilianza. Linasemaje? Aha. Wengine wanasema kwa sauti ya kutosha. Sema yajue mambo manne yanayoweza kuzuia baraka zako kutoka kwa Mungu. Yajue mambo manne yanayoweza kuzuia baraka zako kutoka kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Na Jumapili iliyoisha tulizungumza jambo moja ambalo tuliliona tulipokuwa tumesoma maandiko yetu, na leo tutayasoma pia. Mwanzo sura ile ya 25. Biblia inasema hivi: Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani. Tumefika pale, na alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya mzaliwa? 33. Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. 34. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Naomba tena ufungue kitabu cha Waebrania. Wale Waebrania, Waebrania sura ile ya 12 na ule mstari wa 16. 16. Biblia inasema hivi: asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Mungu wa mbinguni, libariki neno lako kwa jina la Yesu, amen. Jambo la kwanza ambalo tuliliona Jumapili iliyopita, lakini nilisema maneno ya utangulizi, nikasema mpango wa Mungu ni kutubariki wanadamu wote, hasa watu wake, hasa kanisa lake, hasa waumini. Nikasema Jumapili iliyopita, Mungu alikuwa na mpango wa kuwatoa Waisraeli wote kutoka Misri na kuwaingiza katika nchi ya ahadi inayotiririka maziwa na asali, nchi ya baraka. Mungu asifiwe sana. Lakini unaona si wote walifika. Bila shaka, pamoja na kwamba Mungu anaweza akakuahidi, lakini viko vigezo ambavyo ataviangalia ili wewe akufikishe kwenye baraka zako. Mungu anaweza akasema ndio nitafanya kwa ajili yako, ndio nitakutendea, ndio nitakutendea, ndio nitafanya. Lakini usisahau vipo vigezo. Kuna vitu anaviangalia ili akufikishe mahali ambako anakusudia kukufikisha. Mungu atusaidie sana. Ndivyo ilivyo hata kwa wana wa Israeli na maeneo mengine, hata kwa kanisa letu la leo. Bwana ametuahidi mambo mengi mazuri, lakini tusipokaa kwenye vigezo vyake wala hatuwezi kupokea baraka. Haleluya, haleluya. Mungu aliweka utaratibu kwamba mtoto wa kwanza kifungua mimba, mtoto wa kiume alikuwa na baraka zake za mzaliwa wa kwanza, na tuliziona siku ile ya Jumapili. Jambo la kwanza tuliloliona kwamba mtoto huyo wa kwanza alikuwa ana baraka wa kuwa kiongozi wa mambo yote ya kuabudu, yote ya kumtukuza Mungu, yote. Maana yake kwake ndio wazaliwe watumishi wa Mungu, wazaliwe maaskofu, wazaliwe manabii, wazaliwe watumishi wachungaji. Lakini bado yeye anakuwa kiongozi wa familia yote. Lakini jambo la pili, yeye alikuwa na baraka wa kubarikiwa mara mbili zaidi ya watoto wengine. Maana yake yeye anapewa sehemu mara mbili kuliko ya watoto wengine. Lakini baraka nyingine ilikuwa ni kupokea baraka zote za agano la Ibrahimu. Zote, zote, zote alizoahidiwa Ibrahimu. Na heshima hiyo alikuwa amepewa Esau. Ingawa Mungu alisema atambariki Yakobo, Esau ilikuwa hana budi kufanya mambo ambayo yataonyesha ni kweli huyu hakustahili. Ilikuwa ni lazima kwa Esau yaonekane mambo fulani ambayo yangepelekea kweli na jamii amini, jamii kubali ya kwamba kweli huyu hakustahili kupewa nafasi hii, hakustahili kupokea baraka hizo. Na unaweza ukaona hata leo Esau, hata ukitaka kumtafuta inachukua muda mrefu sana, yeye pamoja na ukoo wake. Tukaona ya kwamba jambo la kwanza tulilozungumza, tukasema jambo la kwanza linaloweza kuzuia baraka zako ni kutokuwa na imani ya kutosha katika maisha yako. Jambo hilo linaweza likasababisha wewe ukapoteza baraka zako kabisa. Mungu asifiwe. Esau tuliona hakuwa na imani ya kutosha kuweza kupokea. Na unaona ana njaa ambayo hatukujua ilitokea wapi, iliyopelekea mpaka akauze, eti akauze, eti aweze kuuza. Njaa ya siku moja. Na Biblia hapa inasema chakula kimoja, chakula cha siku moja. Mtu ana njaa ya siku moja, akauza, akakabidhi baraka zote alizokuwa ameahidiwa. Hii ilikuwa ni kwa sababu hakuwa na imani kabisa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Leo nataka tuzungumze jambo la pili linalosema hivi. Jambo lingine linaloweza kuzuia baraka zako ni kutokuwa na malezi mazuri ya kimungu ama hali Ya uchaji wa Mungu kunaweza kuzuia baraka zako kutoka kwa Mungu. Kutokuwa na malezi ama uchaji wa Mungu katika maisha yako, uchaji wa Mungu usipokuwa ndani yako, hiyo inaweza ikazuia usipokee baraka zako kutoka kwa Mungu. Leo tutagusa na kuzungumza zaidi habari ya uchaji wa Mungu, habari ya uchaji wa Mungu. Lakini pia tutazungumza, tutakuwa tunaunganisha pale na malezi ya kimungu ndani yake. Haya mambo yote haya hayakuwemo kwa Esau. Hakukuwa na uchaji wa Mungu, hakukuwa na malezi ya kimungu ndani ya maisha yake Esau. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anazungumza neno hili kwamba asiwepo kati yenu mwasherati wala asiyemcha Mungu. Kama nani? Haleluya, haleluya. Kama Esau, asiwepo kati yenu mtu asiyemcha Mungu kama Esau. Esau ndani yake hakukuwemo hali ya kumcha Mungu. Kumcha Mungu, Biblia imetumia neno hilo sana, wacha Mungu, mtu anayemcha Mungu. Lakini Biblia imeeleza maeneo mengine hofu ya Mungu. Biblia ikisema hayo maneno ni jambo moja, ni kitu kile kile. Usifikiri ni vitu viwili tofauti. Kumcha Mungu ama hofu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Hofu ya Mungu haikuwemo ndani ya Esau. Hali ya kumcha Mungu haikuwemo ndani yake, na hii ilipelekea yeye asiweze kupokea zile baraka ambazo Mungu alikuwa amemwahidia. Mungu atusaidie sana. Neno hili uchaji au kumcha Mungu ama hofu ya Mungu, Kiebrania inaitwa yira. Yira ikiwa na maana ile ile ya ile kuwa na hofu tu ile ya kawaida, lakini pia ikiwa na maana ile ile ya kuwa na hofu ya Mungu, inaitwa yira. Lakini Wagiriki au Wayunani wao wanatumia neno phobos, na ikiwa na maana hiyo hiyo, ile hali ya kuogopa kabisa kwa kawaida, hofu, umetishwa na kitu. Lakini pia ni neno hilo hilo linatumika katika ile hofu ya Mungu. Lakini kuna hofu ya Mungu, wao wanatumia neno hilo likiwa na maana ile ile. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na maana ya kawaida neno uchaji ama hofu ya Mungu ina maana rahisi sana. Maana yake ni kuheshimu neno la Mungu. Maana yake ni kuheshimu neno la Mungu. Nisaidie kumwambia jirani yako, hofu ya Mungu maana yake ni kuheshimu neno la Mungu na kumheshimu Mungu pia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kama umeielewa hiyo maana, unaweza ukapunga mkono namna hiyo na ukampigia Bwana Yesu makofi. Ukisikia fulani ni mchaji wa Mungu, ujue ni mtu anayeheshimu neno la Mungu. Ujue ni mtu anayemheshimu Mungu. Haleluya. Hiyo ndio maana ya hofu ya Mungu au uchaji wa Mungu. Ndani ya huyu mtu hakukuwa na kitu cha namna hiyo ya kukazia huu ujumbe. Matokeo, nataka tuguse kidogo matokeo ama faida ya kumcha Mungu. Matokeo ama faida ya kumcha Mungu. Nataka niguse hapo kidogo haraka haraka. Matokeo ama faida Ya kumcha Mungu. Mtu anayemcha Mungu anaweza kupata nini? Ama mtu anayemhofu Mungu ndani yake nini kinaweza kikatokea? Yako mambo mengi yanaweza yakatokea. Lakini jambo la kwanza, hofu ya Mungu inamfanya mtu asitende dhambi. Hofu ya Mungu ndani ya moyo wa mtu inamfanya mtu asitende dhambi. Maana yake mtu asiye na hofu ya Mungu ndani yake, maana yake mtu asiyeheshimu neno, asiyemheshimu Mungu, yeye anaweza akatenda dhambi wakati wowote. Haleluya, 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 haleluya. Fungua Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8. Takimbia kidogo, baadaye mistari mingine tutakuwa tunairuka, maana nina package ya kutosha. Mithali 8 mstari wa 13, Biblia inasema 8:13, Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Nirudie sana, nirudie pia. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Halafu anaendelea kuvitaja: kuchukia kiburi, kuchukia majivuno, kuchukia njia zote zisizofaa. Halafu anamalizia anasema na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Haleluya, haleluya. Mtu anayemcha Bwana ndani yake anachukia kutenda dhambi, ndani yake anachukia uovu, ndani yake anachukia kutenda dhambi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu anayemcha Bwana, mtu anayemcha Bwana, hofu ya Mungu humfanya mtu asitende dhambi. Lakini kwenye mstari sura ile ile ya ule mstari sura ya 16 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na uovu. Unaweza ukaona maandiko haya, hasa ile B anasema kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hofu ya Mungu ndani ya moyo wa mtu inamwezesha au mfanya mtu asitende dhambi. Maana yake hapa ndani ya moyo wa Esau kutenda dhambi ilikuwa ni kitu cha kawaida, maana ndani yake hakuwa na hofu ya Mungu, hakuwa mchaji wa Mungu, alikuwa tayari kutenda dhambi wakati wowote. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Tunaweza tukasoma pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20, nadhani mstari wa 10 na 11. Hapo tunaweza tukamzungumza Ibrahimu alipoenda kwa Wafilisti akiwa na mke wake mzuri. Wangapi mnakumbuka story hii? Alienda kwa Wafilisti kwa Abimeleki. Akaenda kwa Wafilisti, anakimbia njaa, anaenda kutafuta chakula, akaenda na mke wake mzuri. Alipofika pale akaona dalili za watu wasiomcha Mungu. Haleluya. Maana yake watu walio na uwezo wa kutenda dhambi, watu walio tayari kutenda dhambi, na kutenda dhambi si shida kwao. Bila shaka aliona dalili, si ndio? Amen. Aliona dalili. Mimi siwezi, mazingira gani, siwezi kueleza au kuijua sana ilitokeaje. Amefika tu pale akaanza kuona hapa, akasema bila shaka hapa kuna hofu ya Mungu.
Inawezekana pia walipofika pale wakamwona yeye Ibrahimu, amen, na mke wake nafika pale. Sasa mimi sijui, inawezekana Ibrahimu alikuwa anamwangalia kidogo tu, lakini muda mrefu anamwangalia. Amalizia basi Josia. Wewe Josia umeenda na mke mahali wewe, watu wanakuangalia kidogo tu, lakini muda mwingi wanamwangalia mke wako. Ucheki tu mara moja hivi, alafu macho yanaenda kwa wewe kuangalia dakika sekunde moja, lakini mke wako anamwangalia dakika 5. Unaonaje hii? Imekaa vibaya. Wanamwangalia kuanzia chini mpaka juu, lakini wewe anakucheki mara moja tu. Ibrahimu akajua hapa hakuna hofu ya Mungu, na akasema hapa wataniua. Akamwambia mke wake, wewe wakikuuliza neno lolote, waambie mimi ni kaka yako, na ufanye hivyo kwa ajili ya ustawi wa maisha yangu. Mungu atusaidie sana. Kwani walikawia kumchukua? Watu wasio na hofu ya Mungu, hakukuwa na moyo wa hofu ya Mungu ndani yao. Na hata ilipotokea wamemchukua sasa yule mfalme wa Wafilisti, Mungu akamtokea akamwambia, wewe umekufa, rudisha mke wa mtu, umekufa, umeisha. Mungu alifanya mambo ya kufanya, kafunga kizazi, alifanya mambo mengi sana pale. Abimeleki alipokuja kumuuliza Ibrahimu akasema, mimi niliona mazingira haya hapa, nyinyi hakuna hofu ya Mungu. Mungu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Esau hakuwa na hali ya hofu ya Mungu. Biblia inasema hakuwa mcha Mungu. Maana yake alikuwa tayari kuua. Na unaona hata Yakobo kilichomsaidia ni kukimbia. Alikuwa anamaliza. Maana ndani yake hakukuwa na hali ya kuheshimu neno la Mungu. Hakukuwa na hali ya kumheshimu Mungu. Alikuwa tayari kumaliza maisha yake. Hakika angeweza kufa. Lakini jambo la pili ambalo tunaweza tukaliona, kama mtu atakuwa na moyo wa kumcha Mungu, moyo wa hofu ya Mungu, hofu ya Mungu inatengeneza uvumilivu na moyo wa kuendelea mbele katika imani hata anapokuwa kwenye matatizo. Yaani mtu aliye na hofu ya Mungu ndani yake ana uwezo wa kuvumilia magumu, ana uwezo wa kusubiria katika shida, ana uwezo wa kuendelea na imani hata kama kuna upinzani. Mtu anayemcha Mungu ni mvumilivu, hakati tamaa. Mtu aliye na hofu ndani yake, anayemheshimu Mungu, ana namna fulani ya utulivu, ya hali ya kumngoja Bwana, kuvumilia magumu, kutembea katika magumu mpaka avuke kwenye yale magumu. Lakini kwa mtu asiyemcha Mungu, mtu asiye na hofu ya Mungu, yeye hana hivyo vitu. Maana ile hofu ya Mungu, ile hali ya kumcha Mungu ndani ya mtu inaumba moyo wa uvumilivu, inaumba moyo wa imani, inaumba moyo wa mtu kuendelea mbele, kumwangalia Mungu hata kama yuko kwenye shida. Ndio maana unaweza ukaona hapa Esau, njaa ya siku moja anasema mimi nauza wokovu. Chakula kimoja anasema mimi nauza wokovu, nauza uzima wa milele. Ni kwa nini ndani yake hakukuwa na hali ya kumcha Bwana? Haleluya, haleluya. Nampongeza sana mwandishi wa kitabu cha Waebrania. Anasema asiwepo mtu asiyemcha Mungu kama Esau. Bila shaka huyo alikuwa ni Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Kwa hiyo hali hiyo ya kumcha Mungu inakutengenezea. Hebu ngoja tusome Zaburi ya 27. Zaburi ya 27.
Zaburi ya 27, tuanzie mstari wa kwanza na tutasoma mpaka mstari wa 4. Naenda kwa spidi kidogo. Biblia inasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Mstari wa 3, jeshi lijapojipanga. Hapo naelekea sasa kwenye point na hilo lishike. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitamtumainia. Nitatumaini. Mstari wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, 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 nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Umeyasikia hayo maneno? Umeyasikia hayo maneno? Hiki ndicho kilichokuwa kinamfanya Daudi asihofu, Daudi asiogope. Hiki ndio kilikuwa kinamfanya Daudi asizuiliwe kuendelea kumwamini Bwana. Hapo anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, na hilo ndilo nitalitafuta. Hata kama majeshi yatajipanga, hata kama shida zitasimama nyuma yangu au mbele yangu, hata kama shida zitanizingira, sitaogopa, nitasonga mbele. Unaona hayo maneno aliyozungumza hapa, anazungumza sana kwa habari ya kuwa katika nyumba ya Bwana, ya kutafakari hekaluni mwake. Maana yake mtu huyu ndani yake kulikuwa na moyo wa kumcha Bwana, kulikuwa na moyo wa kuliheshimu neno, kulikuwa na moyo wa kumheshimu Mungu, na hilo tu ndio lilomfanya yeye asiogope katika shida zake, yeye asiogope katika vita, yeye asiogope katika matatizo, yeye asiogope wala asiwe na hofu. Haleluya, haleluya. Anakazia hapo, anasema mimi jambo moja tu ninalitaka kwa Bwana. Mimi jambo moja tu nalitaka kwa Bwana, lile linalonifanya nisonge mbele hata katika shida, lile linalonifanya nisikate tamaa, niendelee mbele hata kama kuna vitisho. Jambo moja nimelitaka kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Na anasema ni kukaa nyumbani kwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana, nitafakari. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Bila shaka wakati huu Daudi, Biblia ilikuwa haijaandikwa. Inawezekana mambo machache yalikuwa yameandikwa, lakini mengi yalikuwa hajaandikwa. Huyu mtu alijua katika nyumba ya Bwana kuna kitu. Wangapi mnanisikiliza vizuri? Alijua katika nyumba ya Bwana kuna kitu. Ninapoendelea hapo mbele, nitakiwa nisome mstari mmoja, lakini wakumbushe kidogo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa nadhani mstari wa ngapi pale? 27 au 17. Unaweza ukaona, hebu tusome pale. Inaweza kutusaidia tunapoendelea tusipoteze. Hapo zinanenwa tabia za hawa watoto wawili baada ya kuanza tukukua. Mungu atusaidie. 25 mstari wa 25 27. Biblia inasema hivi: watoto wakakua, Esau alikuwa mtu ajuae kuwinda wanyama, si ndio? Mtu wa nyikani. Hebu rudia, mtu wa nyikani.
Rudia tena, mtu wa nyikani. Na Yakobo alikuwa mtulivu, mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Haleluya, haleluya! Mungu asifiwe sana. Unaweza kuona hapa ile tabia aliyokuwa nayo na namna aliyokuwa nayo. Watoto wanaweza kazaliwa pamoja, halafu wanapokuwa wanatofautiana. Mwingine anapenda kukaa hemani, lakini mwingine anapenda kuwinda, na mwingine na huyo huyo yeye, Biblia inasema ni mtu wa nyikani. Naamini hata Biblia yako inasema. Haleluya. Daudi anazungumza, anasisitiza akasema, jambo moja nitalitafuta mimi ni kukaa hemani mwa Bwana. Mimi ni kukaa kwenye nyumba ya Bwana, niutazame uzuri wake, nitafakari maneno yake, nimtafakari yeye. Bila shaka mtu huyu ndani yake kulikuwa na moyo wa uchaji wa Mungu ndani yake, na hiki ndio kilimsaidia. Hakuogopa vita, hakuogopa matatizo. Shida zilipokuwa zinasimama mbele yake, yeye hakuogopa, maana alijua wapi anapata nguvu. Alipata nguvu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni mchaji wa Bwana. Aliheshimu neno la Bwana, alimheshimu Mungu pia. Kumheshimu Bwana na kuliheshimu neno linatengeneza maisha ya uvumilivu, maisha ya imani. Kuheshimu neno la Bwana linaumba kitu ndani yako. Huwezi kukatishwa tamaa na kitu chochote, huwezi kuvunjwa moyo, huwezi kutishwa na chochote. Wewe utasonga mbele wakati wote. Haleluya, haleluya. Mtu anayekata tamaa ndani yake hakuna uchaji wa Mungu, ndani yake aliheshimu neno, ndani yake amheshimu Mungu, hana hofu ndani yake. Huyu anakata tamaa kila wakati, anakata tamaa leo, kila jambo anakata tamaa. Daudi alijua wapi anapata nguvu, hata asiogope, hata watesi wake wakijipanga, yeye hana mashaka, anasonga mbele. Lakini hapo anatuonyesha, anatuambia ya kwamba mimi jambo linalonisaidia, jambo linaloniwezesha ni kuhakikisha mimi naingia katika nyumba ya Bwana, kutafakari wema wa Bwana, kuona wema wa Bwana. Haleluya, haleluya. Mtu anayeheshimu neno, anayemheshimu Mungu, huyo ana uchaji wa Mungu ndani yake. Lakini unaweza ukaongeza andiko tena lingine, Matendo ya Mitume 5 mstari wa 29, lakini pia na 40 mpaka 41. Andika tu pale, wewe utaenda kusoma. Matendo ya Mitume 5 29, 40 mpaka 41. Hiyo mistari unaweza ukaisoma. Lakini kwa kifupi tu naeleza habari ya Petro baada ya kuanza kutenda miujiza. Ameanzia pale kwenye hekalu, kwenye ule mlango mzuri ule, alipokuwepo kiwete pale mwenye miaka 40. Alipomwombea kwa jina la Yesu akanyanyuka, vita ilianza, alitafutwa, alipigwa. Hapa mistari hii unaweza ukaona wamemaliza kuwapiga, halafu wanawazuia wasihubiri kwa jina hilo la Yesu. Halafu yeye anawaambia, amueni wenyewe, hivi tuwatii ni halali kuwatii nyinyi au Mungu? Mungu atusaidie sana. Na waliadhibiwa, lakini ya kutenda mazuri walioagizwa na Bwana. Kwa hiyo nyumbani mwa Bwana ziko baraka. Haleluya. Jambo lingine la tatu ambalo tunaliona hapa, hofu ya Mungu inamfanya mtu awe kiongozi anayefaa kwa watu wa Mungu. Hofu ya Mungu inamfanya mtu awe kiongozi anayefaa katika nyumba ya Bwana.
Mkumbuke mambo haya ambayo aliyaacha Esau, ilikuwemo na uongozi pia wa mambo na makorokoro mengi alikuwepo pale. Alipouza ile haki yake mzaliwa wa kwanza, vitu vingi aliuza akapeleka, akampelekea Yakobo. Sura 18 mstari wa 21. Kutoka 18 mstari wa 21. Imeandika, hofu ya Mungu humfanya mtu awe kiongozi anayefaa kwa watu wa Mungu. Kwa watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. 18:21. Haya ni maneno ya Yethro baba mkwe wake na Musa alipokuwa na mshauri, anasema zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo wenye kumcha Mungu, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, ukawaweke juu yao, nawe utakuwa mkuu, wawe wakuu wa maelfu, wakuu wa mamia, wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Hapa kuna kitu kinaelezwa, uchaji wa Mungu. Hofu ya Mungu humfanya mtu awe kiongozi anayefaa, anayestahili katika jamii ya Mungu. Mtu asiyeheshimu neno la Mungu, mtu asiyemheshimu Mungu hafai kuwa kiongozi katika jamii ya watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu aliye na hofu ya Mungu, ile hofu inamwandaa, inamtengeneza, anakuwa kiongozi mzuri kabisa wa watu wa Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiongozi mkubwa ni lazima uwe na hofu ya Mungu. Na Esau hakuweza kuwa kiongozi kwa sababu hakuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Lakini pia unaweza kusoma Nyakati wa Pili 19, Nyakati wa Pili 19 mstari wa 5 mpaka wa 9. Na hapo pia mfalme mmoja anachagua viongozi wa maeneo mbalimbali kati ya wana wa Israeli, lakini akieleza ni lazima kiongozi huyo awe na hofu ya Mungu ndani yake. Lakini katika kipande hicho cha 4, hofu ya Mungu humfanya mtu abarikiwe na Mungu pamoja na watoto wake. Ya 112, Zaburi ya 112, Zaburi ya 112, kule karibu mwishoni mwishoni, 112, Biblia inasema hivi, ule mstari wa kwanza tusome mpaka ule wa 3. Biblia inasema haleluya. Ehe. Watoto wako vizuri sana. Biblia inasema hivi, haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Mstari wa 3, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Mungu wa mbinguni atusaidie. Haleluya. Mtu hofu ya Mungu ndani ya moyo wa mtu humfanya mtu abarikiwe yeye mwenyewe pamoja na watoto wake. Mtu anayeheshimu neno la Mungu na anayemheshimu Mungu Ndani yake kunatengenezwa neema ya kupokea baraka, na si zake tu peke yake, lakini pia na watoto wake. Biblia inasema uzao wake utakuwa hodari duniani, lakini kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Kizazi chako kitabarikiwa, maana katika nyumba ya Bwana kuna utajiri, kuna mali, na haki yake yakaa milele na milele. Nataka nigusa hayo mambo, lakini sasa nataka tuone kwa nini Esau hakuwa mcha Mungu. Tuone tu pale kwa kifupi, alafu baadaye tutakwenda kumomba Mungu. Kitu gani kilimfanya Esau yeye asiwe mcha Mungu? Hebu niombe turudi sasa kwenye kile kitabu ambacho nikisoma, kile cha Kutoka, Mwanzo 25 mstari wa Mwanzo 25 ule mstari wa 27. Biblia inasema hivi kama nilivyosoma, inasoma watoto wakakuwa. Esau alikuwa mtu aliyejua kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Ngapi mnanisikiliza vizuri? Naelekea mwisho. Biblia hapa inaeleza tabia za hawa vijana, lakini kitu ambacho nimeandika, kwa nini Esau hakuweza kuwa mcha Mungu, ni kwa sababu alikuwa amemezwa na kazi yake ya uwindaji. Alikuwa amemezwa na kazi yake ya uwindaji. Hakuwa na muda kabisa na kutulia nyumbani. Hakuwa na muda kabisa wa kutulia hemani. Hakuwa na muda kabisa. Biblia inasema yeye alikuwa ni mtu wa nyikani. Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa imemkamata. Kazi yake ilikuwa imemmeza. Hakuwa na muda na Mungu. Hakuwa na muda wa kanisa. Hakuwa na muda wa kwenda kusikiliza mausia ya kimungu. Hakuwa na malezi ya kimungu. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuwinda. Na Biblia inasema yeye alikuwa ni mtu wa nyikani. Haleluya. Haleluya. Hivi mnaielewa vizuri Biblia ikisema? Maana yake mtu huyu kama ungehitaji kumpata, kama una shida naye, kama unataka ukazungumze naye, kama unataka umtafute, kama unataka umpate, hautampata nyumbani, utampata nyikani. Alikuwa ni mtu mwenye bidii ya kufanya mambo yake. Alikuwa shauku yake ilikuwa ni kuwinda. Haleluya. Lakini mdogo wake alikuwa nyumbani. Unajua Isaka na Rebeka walikuwa na nafasi mbili kwa watoto. Nafasi ya kwanza ni kama wazazi, lakini nafasi ya pili ni kama wachungaji, walezi, watu ambao wangeweza kuwaelekeza mambo ya Mungu, kuwafundisha mambo ya Mungu, kuwaambia mambo ya Mungu. Watu hao walikuwa ni wachungaji pia wa hao watoto. Hawakuwa tu wazazi, hawakuwa tu walezi, lakini pia walikuwa ni wachungaji wao, walezi wa mambo yao ya kiroho. Lakini huyu hapatikani nyumbani, yeye anapatikana nyikani. Kazi yake ilikuwa imemshikilia, kazi yake ilikuwa imemfunga. Haleluya, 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 haleluya.
Na Biblia inasema baba yake alimpenda sana, maana alikuwa anakula mawindo. Mzee Isaka alikuwa anapenda sana nyama choma, nyama kaanga, nyama tokosa, nyama banika. Yaani bila shaka kipindi hicho kwa Isaka kulikuwa na magunia ya nyama zilizo. Yule mzee akampenda sana yule mtoto Isaka, penda sana. Sio Biblia inasema yule jamaa ilikuwa kukicha ni kukimbia kwenda nyikani, kwenda kuwinda, kutafuta wanyama, kuwinda, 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 kuwinda. Jioni utamuona huku ana swala wawili, huku sio na nguruwe pori, si ndio? Anaenda nyumbani mzegazega huku na huku, si ndio? Anaimba na nyimbo, si nyimbo gani? Maana hata haendi kanisani. Kuna zile za kina Diamond zile ambazo anaimba manyimbo tu ya ajabu. Akifika baba yake na safi sana mwanangu hao. Oh, safi sana. Baba hamna shida. Sasa tulia nikutengenezee. Anatengeneza pale saa una nini? Biblia nayo inazungumza kifupi sana. Lakini bila shaka alikuwa anamwandalia vizuri sana baba yake. Yeye Biblia inasema alikuwa ni mtu wa nyikani. Akimaliza kutengeneza pale yale manyama, yale machakula yale, anaanza kunoa masiraha yake. Maana na kesho anaenda tena. Raka. Raka. Ni mtu wa nyikani. Yeye hajali vitu vingine. Ni mtu wa nyikani. Mungu asifiwe sana. Nilishawahi kuwashuhudia siku moja, mimi kuna watoto pale Igoma, kuna watoto walikuwa wananisalimia shikamoo wa kanisani. Shikamoo? Walikuwa wananiona asubuhi na mchana wataniona ikiwezekana, jioni ndio usiseme, usiku ni mkesha. Hivi mpaka wakati mwingine unafikiria, hivi kuna mtu alishawahi kukesha kwenye kanisa kama mimi? Wala hakuwa mkesha, ni kuhamia kanisani. Lakini nilikuwa na mahitaji mengi sana. Kipindi hicho nikiwa na miaka kama 30 na kuanzia 33, 34, 35 ndio naelekea kwenda kuoa. Watu tuliozaliwa nao wameshaoa wakafunga na kizazi, huwa nawashuhudia. Wale vijana nikitokeza shikamoo kanisani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Esau alikuwa mtu wa nyikani. Yeye alikuwa anawaza kuwinda. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mtume Paulo anaeleza si kila huu ni somo, huu mstari utatueleza vizuri kabla sijaweka msisitizo pale. Anasema si kila kitu kinachoweza kunifaa. Hebu Wakorinto wa kwanza sura ya 6, nadhani naelekea mwishoni. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 12. Biblia inasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Uwezo wa kitu chochote.
Huyu alikuwa amekamatwa na kazi yake. Yeye alikuwa mtu wa nyikani, hana nafasi ya kwenda kutulia nyumbani. Yeye ni mtu wa nyikani. Mungu atusaidie sana. Chochote kile kinaweza kikakukamata ukawa chini ya kile kitu. Kuna watu walishakamatwa ndani ya mioyo yao, kama kuna timu yake inacheza, hata kama ni Jumapili, hawezi kuja kanisani, ameshafungwa. Waingereza wanatumia neno kuwa addicted, kufungwa na kitu kikakudhibiti, ukawa chini, kikakukalia na huwezi ukajitoa, kikakukamata. Wale wanaotumia madawa kulevya, kamata. Wale wanaotumia bangi, inamkamata, yani hawezi kujitoa. Wale wanaovuta ugoro, atautafuta ugoro hata kama ni usiku, ataenda anakwambia siwezi kulala bila kula ugoro. Baba yetu alikuwa anavuta sigara, akikosa sigara atawatuma popote kwenda kuleta tumbaku, popote wakati wowote. Nendeni kwa fulani, hata kama ni saa 2 za usiku. Hao ni marafiki zake, anajua huko akienda mtoto atarudi na kitu. Kufungwa, alikuwa amefungwa na kuvuta sigara, ugoro, vitu vya namna vinafunga. Hata kazi tu ya kawaida mtu inaweza kumfunga kabisa, asikanyage kanisani, asihudhurie hata ibada za katikati ya hata Jumapili. Kuna watu wanafanya kazi kule Nkinga. Kuna mtu mmoja alikuwa mzuri sana, alikuwa mwombaji, mtumishi wa Mungu, na alikuwa mfanyakazi hospitali ya Nkinga, mtu ambaye alikuwa na viwango vya juu sana vya maisha ya imani. Akafika mahali kazi kamkamata. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kazi kamfunga. Yeye anafungua duka masaa yote, na Jumapili anaweza kaa. Jumapili kwa anamuona anaingia kama muda huu, unaona sasa neno linataka kuisha, halafu baadaye ndio sadaka zianze kutolewa. Yeye ndio utamuona anaingia sasa. Wewe hata kama umekosa change Jumapili, wewe nenda utamkuta pale ashafungwa. Anaona akifunga biashara yake hayo masaa 4, hasara kubwa, hawezi. Na anapokuja huko kanisani, mara tu baada ya ibada anaenda kule wanakohesabu sadaka, yeye ni kuchukua change zile, change zote zile zile watoto wanatoaga 100,000, 200 na ngapi, zote zile change anachukua anabadilisha. Yaani yeye anawaza hela, anawaza kazi, anawaza biashara hata Jumapili. Bila shaka na leo wamefungua. Shafunga. Kazi inaweza kumfunga mtu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kuna watu wamefungwa na mitandao ya kijamii. Akikaa kuangalia mambo ya mitandao ya kijamii, tena wale wazoefu wanafanya usiku, anaanza saa 3 anaangalia mpaka asubuhi. Wewe si umezeeka, huwezi kujua haya. Sisi tunazungumza tumekaa na vijana. Anaangalia mitandaoni, mambo ya mitandaoni, kwa anakesha. Watoto wetu kule chuoni ndio wanafanya mambo ya namna hiyo. Sasa huko anapoangalia, akienda mahali akakamatwa na mambo fulani, anaangalia hayo. Kamatwa. Na watu wanakamatwa.
Esau alikuwa amekamatwa na kazi yake, hakuwa na muda na Mungu. Yeye ni kazi, akirudi analeta mawindo, kesho ni kazi, yeye ni kazi, yeye ni kazi. Na kwa sababu hiyo Biblia inamtaja na kumsema yeye hakuwa mcha Mungu hata kidogo. Hakujua cha neno, hakulelewa katika neno, hakulelewa katika mambo ya Mungu. Yeye alijua kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yeye ni kazi. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Haleluya. Ndugu zangu, tujihadhari sana. Ziko roho zinaweza zikakufunga. Ziko roho zinaweza zikakukamata. Usifikiri waliokamatwa sio kwamba ni mbumbumbu, hapana. Walikuwa wazuri. Huyu mtu ambaye namzungumza hapa Wakinga alifika mahali mpaka ametengeneza na kitabu chake cha maombi ninacho hapa. Kizuri. Lakini baadaye shetani akamsukumizia kwenye meza yake sokoni, akamfungia kule. Uwezo ukamwona kwenye ratiba za kanisa, hata mkipanga maombi, hata mkipanga nini, hata yeye hayupo. Alikuwa mtu mzuri wa kiwango na ana kitabu kabisa kimeandikwa kinahusiana na maombi na ni kizuri kweli. Na wazungu walimpenda mpaka wanampeleka Ulaya, wanamrudisha, mpeleka Ulaya. Alikuwa na kiwango kizuri cha maisha ya imani. Lakini alianza kidogo kidogo, anapenda kazi, anaahirisha ibada, anapenda kazi, anaahirisha ibada, anaahirisha. Baadaye shetani akamsukumia huko, akamfungia huko. Yeye Jumapili asubuhi sana amefungua. Utamkuta pale tena bila aibu. Anataka kuokota. Ni mtu wa kuokota. Ukamwona atakuja kwa wakati wake. Na anapokuja anakuja anatafuta change kwa ajili ya biashara yake. Na anachukua kweli, kwa sababu hilo ni kanisa kubwa. Kifurushi kweli. Hapo roho yake inafurahi sasa. Anaenda atauza mpaka usiku hiyo ya Jumapili. Hana muda na kazi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Kuna vitu vingi vinakamatwa, vinakamata maisha yetu, tuwe na tahadhari. Jambo la muhimu sana, mambo mawili ya kuangalia sana unapokuwa unataka roho ya kumcha Mungu ikae ndani yako, na kwamba usikamatwe kama alivyokamatwa Esau. Jambo la kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9, sura ile ya 9 mstari ule wa 24. 24 nasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Ni 9:24. Mstari wa 25 anasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hapa nataka kuzungumza na wewe jambo moja muhimu sana. Mambo mawili ambayo yanaweza kukusaidia usifungwe na chochote. Ni lazima uwe na jifunze kujizuia, usimezwe na shauku yako. Jifunze kujizuia, shauku yako isikumeze. Kuna mambo unaweza ukayapenda yakakuondoa kabisa kwa Mungu, na ukawa unaona ni afadhali uiangalie hayo na si kusoma neno la Mungu, na si kuomba, na si kwenda kazini.
Jifunze kujizuia katika shauku yako. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mimi kuna kipindi fulani nilipenda sana. Wanapenda vitu lakini niko makini sana. Naweza nikaamua kujizuia tu wakati wote. Napenda sana mimi mieleka. Na ngumi kidogo, lakini mieleka, michezo ya wanaume. Wangapi mnaifahamu? Aha. Ile mieleka ile ya kina John Cena, Yani mimi ingia kwenye moyo wangu. Nikaanza kutafuta namna ya kujinasua. Nilikuwa nalazimika nikaitafute, hata kama nikatafute mpaka niipate. Najua ratiba vizuri. Kina Undertaker, lazima nikaone. Nikajinasua, nikajichomoa. Maana nilianza kula muda wangu. Unajua vitu hizo zinaitwa desire au passion. Vitu ambavyo vinakaa na kuteka moyo wako. Inaweza isiwe kazi, lakini jambo fulani. Yaani unaweza ukawa unabadilisha taratibu za Mungu. Huwezi ukatulia ukatafakari. Unakosa muda wa mambo mengine. Nikaangalie mieleka, mchezo wa wanaume. Katafuta namna kujinasua, nikajichomoa. Kaambia Bwana nichomoe. Na hata leo naweza nikaangalia, lakini ai sana. Zuie, jifunze kujizuia katika mambo ambayo yanaweza yakakutoa kwa Mungu, yakakuchomoa kwa Mungu. Jizuie. Jifunze kujizuia, uwe na kiasi. Hata mpira nishawahi kuupenda sana, lakini baadaye nikajichomoa huko. Mimi sitaki kuwa chini ya kitu chochote, maana kile kinakuweka unakuwa chini yake, kinakukalia, alafu kinakuendesha. Na uwezi ukafanya si mambo tu ya kanisani, hata ya nyumbani kwako, hata mipango ya nyumbani kwako. Huwezi kuwa na muda wa kusoma neno, huwezi kuwa na muda wa kutafakari, huwezi kuwa na muda wa kukaa na kuplani maisha ya familia yako, huwezi kuwa na muda wa kufikiria mambo ya Mungu, huwezi kuwa na muda wa kwenda kanisani, huwezi, unakosa muda. Lakini ule muda wa mambo yako, ile passion isha kushika, desire, unawaza, moyo wako unatamani mpaka nione kitu fulani, mpaka nikipate, mpaka nikakione. Kuna mtu alishaye kuvuta sigara hapa? Nyosha tu, si ushaokoka. Hapa mtu ana hawa watoto, hawa watu kanisa langu namshukuru Mungu, wote walizaliwa wameokoka. Wote. Kuna vitu vinatafuta kukamata watu. Esau alikamatwa na kazi yake. Biblia ikasema anaitwa mtu wa akapoteza vitu vingi sana. Tumalizie. Kwa hiyo jifunze kujizuia. Lakini jambo lingine, jifunze kuenenda katika roho. Ni mambo ya Mtume Paulo. Yo, Mtume Paulo alifahamu vitu vingi sana. Wagalatia, ile Wagalatia 5:16. Galatia 5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho, Wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kuenenda katika roho. Kuenenda katika roho, nimeandika tu kifupi, ni kuishi katika neno la Mungu. Sema kuenenda katika roho ni kuishi katika neno la Mungu. Neno la Mungu likuongoze. Jambo lingine ni kuishi katika maombi. Uwe mwombaji na maombi mengine ya kufunga. Kuenenda katika roho. Jambo lingine ni kushirikiana na watakatifu wenzako. Usijitenge, usifanye matakwa yako mwenyewe. Shirikiana na watu wa Mungu katika maisha yako. Hiyo ndio kuishi katika roho. Na kumtumikia Mungu katika nyumba yake kwa mali zako pia. Kuenenda katika roho. Haleluya. Musa anamwambia Farao, hautabaki hata ukwato nyuma yetu, tutaenda na mali zetu. Jifunze mambo haya mazuri. Ukifanya hivyo, hakika Mungu atakubariki na baraka zako utazipokea. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Haleluya. Niombe sasa, tusimame twende tukamwombe Mungu. Tuabudu Mungu kifupi. Inua mikono yako Mungu wetu. Haleluya. Twende tumwazimishe Bwana. Nenda kazungumza na Mungu, mwambie akusaidie. Ndani yako aweke moyo wa kumcha yeye, moyo wa kuheshimu neno lake, moyo wa kumheshimu yeye. Na ukifanya hivyo, ukitenda hivyo, bila shaka atamwagia baraka juu ya maisha yako yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Sante kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa neno lako Bwana. Baba Bwana umetukumbusha tena. Leo tumejifunza jambo la pili ambalo linaweza likazuia baraka zetu, ambalo tumeliona kwa ndugu yetu Esau. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi tubarikie. Bwana tusaidie. Mungu tusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Lisaidie kanisa lako Bwana. Wabarikie watu wako Bwana. Wainue watu wako Bwana. Tunasimama kinyume na roho isiyo ya kukucha wewe, roho ya kudharau neno lako, roho ya kukudharau wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu akusaidie. Haleluya. Haleluya. Bwana akupe moyo kulitii neno lake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana. Haleluya. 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 Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Katika jina la Yesu. Bwana tusaidie. Mwaka huu tunategemea Bwana kupokea baraka kutoka kwako. Mwaka huu e Bwana tunatarajia baraka zako, mafuriko ya baraka zako. Nawe umetukumbusha asubuhi ya leo Bwana, tuheshimu neno lako Bwana, tuheshimu maisha yako, tukuheshimu wewe Bwana maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu tusaidie, libariki kanisa lako. Mwaka huu. Asante Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, umejaa upendo na fadhili zako za milele. Tabariki kanisa lako, taponya watu wako, tawasaidia, tatufanya tusonge mbele na tuone baraka zako. Mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kuongezewa katika maisha yetu. Bwana tusaidie, siwepo hata mmoja naweza kupungukiwa baraka zako, kama ni wapungukiwa hesabu, bali wote tupokee baraka zako, wote tunemeshwe, wote tuinuliwe kila maeneo, e Bwana, na tukuone Mungu, wewe ni mwema. Litukuzwe jina lako na kuinuliwa sana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi. Shangilia Bwana amekubariki. Shangilia tena Bwana. Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. Bwana kuinue mwaka huu. Bwana kufanikishe kabisa kwenye kazi zako. Bwana kufanikishe kwenye masomo. Bwana kufanikishe kwenye biashara yako. Bwana kutetee na kukuinua katika jina.